Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Karibuni sana na hongera sana kwa kuchukua maamuzi ya kubatizwa. Haleluya. Yes, nahitaji nifafanue kidogo maana ya tukio tunaenda kulifanya wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Unaweza kuwa ulibatizwa, lakini ulibatizwa bila kujua unafanya nini. Na maana kweli hukujua.
Amina.
Kwa sababu tunahitaji wakati wa ubatizo uwepo udhihirisho. Haleluya.
Amina.
Uwepo udhihirisho, mbingu zifunguke. Kwa sababu wakati mtumishi wa Mungu Nabii Yohana wakati anambatiza Yesu, mbingu zilifunguka na Roho wa Mungu akatua kama nini? Kama haleluya. Na mimi nakwambia kwenye ubatizo huu, unaona rangi nilizozivaa, utaziona ukiwa kwenye maji. Sijazivaa kwa bahati mbaya. Sio fashion. Ni kukiufunuo. Kuna revelation ninayo. Kuna ufunuo ninao. Habari za ubatizo na mbingu kufunguka. Haleluya. Utawaona malaika wa moto, utaiona damu ya Yesu. Mwingine kadri Mungu atakavyokujalia, kadri Roho wa Mungu atakavyokujalia. Lakini baada ya hapa tutashuhudia. Wengine wataona rangi ya kijani, wengine wataona moto mwekundu, wengine wataona mwanga mweupe. Halo?
Amina.
Nakufundisha kwa mafunuo, uelewe ubatizo maana yake nini. Maana wengine tunafanya ubatizo kwa sababu ya tamaduni za dini. Haleluya. Sasa Yesu alivyokuja duniani, ili aweze kufanya kile Baba alichomwambia afanye, kuponya watu duniani hapa, kufanya miujiza mbalimbali, alipaswa apite migration, alipaswa apite uhamiaji, wamgongee muhuri, alafu aingie kwenye nchi ya watu, aweze kufanya yale ambayo anapaswa afanye. Anamwambia Yohana Mbatizaji, nibatize ili nifanyeje? Nitimize haki zote hapa duniani, nitimize ili niweze kufanya mambo ambayo unapaswa nifanye. Lazima nifunguliwe geti, lazima nifuate taratibu.
Amina.
Na taratibu hizo alipaswa audumbukizwe kwenye maji, alafu aibuliwe kwenye maji. Ina maana kwanza alipoti kwa malaika wa nchi Rafael.
Amina.
Kwani Yesu alikuwa na dhambi? Maka tunasema kubatizwa na tunaosha dhambi, eh? Yesu alikuwa na maosho ya dhambi gani? Alikuwa na ripoti kwa huyu aliyepewa mamlaka ya nchi.
Amina.
Ndiyo wewe. Sababu nyingine ya kuna nini tunataka dhambi ile ifutike. Lakini sababu nyingine, ili mbingu ziweze kufunguka juu yako.
Amina. Amina.
Ili uweze kupata upendeleo, ili uweze kuwa baraka. Ili uweze kuwa baraka kwako wewe mwenyewe na kwa watu wengine. Majukumu ya nchi lazima ujiungamanishe naye, uingie na uinuke.
Amina.
Rafael. Hello?
Amina.
Vitu vyote duniani vinahitaji maji. Vitu vyote duniani vinahitaji Rafael. Mimea yote Unamhitaji Rafael ili endelee kuwa hai. Halo? Mimea yote. Hakuna mmea unasema mimi naweza kukua bila Rafael. No, no, no. Mpaka upate Rafael awe pamoja nao. Wanyama wote na binadamu wote unamhitaji Rafael ili uweze kustawi. Halo? Hivyo hivyo ili roho yako iweze kufanikiwa hapa duniani lazima upate ufahamu huo, ubatizo huo unakuwa maji. Lakini ukibatizwa kwa sababu ya tamaduni, utaingia kwenye maji, utatoka kwenye maji, utabaki nje. Leo unaenda kuripoti kwa waziri aliyekabidhiwa madini, waziri aliyekabidhiwa mimea, waziri aliyekabidhiwa mifugo, waziri aliyekabidhiwa watu, waziri aliyekabidhiwa ardhi, waziri aliyekabidhiwa anga. Kwa maana nyingine, unaenda kumiliki anga, unaenda kumiliki ardhi, unaenda kumiliki maji, unaenda kumiliki watu, unaenda kumiliki mifugo. Haleluya. Utashangaa. Utashangaa baada ya hapo unaona vitu vinafunguka, vinakuwa vyepesi. Haleluya. Kwa sababu sasa mwenye nchi anakujua. Mko kitu kimoja. Anakujua sasa. Una haki. Na wewe ni mwana. Unastahili. Una vibali vyote vya migration. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya maji. Kwa kiwango kikubwa Rafaeli ni maji. Kwa nafasi kubwa Rafaeli ni maji. Bila maji hakuna uhai duniani. Rafaeli ni uhai. Haleluya. Leo tunaenda kuungamanisha na Mungu anaiponyaje nchi? Lazima ujifunze Mungu anavyofanya mambo yake. Ndipo ukishajua sayansi ya Mungu, jinsi Mungu anavyotumia sayansi yake kufanya mambo, na wewe utafanya. Kwa sababu Yesu anasema, nionacho baba yangu anafanya ndicho nifanyacho. Haleluya. Haleluya. Hata hivi unapokuwa unaona kama nilivyokuwa nafanya Jumapili, nilivyokuwa natembea na watu. Mwingine anasema nakupeleka kwenye mtihani, mwingine anasema sijui nakupeleka wapi. Mlikuwa mnaona? Wewe kama mwana lazima uoige, ujue baba anafanya nini na kwa nini baba anafanya hivi na kwa nini anapofanya hivi nguvu inashuka. Ndipo unapoanza kukua kiroho. Kwa sababu Yesu anasema nionavyo baba yangu anafanya ndivyo ninavyofanya. Sifanye nje ya baba. Maji nikiwa na ufahamu, maji yanatenda miujiza. Lakini ukiombea maji haujui unaombea nini. Haleluya. Haujui kwamba unamprovoke Rafael afanye kazi yake, kwa sababu maji ni Rafael, yatabaki kuwa maji hata kama ungeomba siku 300. Lakini leo nitatamkia maji kwamba pokea nguvu ya Mungu. Rafael, hebu onesha mambo yako. Watu wafungue maji, hayatakuwa maji. Maji yatakuwa Rafael.
Amina.
Hello. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yes, vitu vya roho vinahitaji. Oh. Mimi kuna vitu ambavyo shetani huwa anamueleza. Bwana Yesu asifiwe sana. No, nikamwambia. Kama unaona una hoja, unaweza kumkumbusha hata sadaka ya baba yako. Kumbuka baba yangu aliacha kazi. Na mimi niko chini yake. Kwa sababu hiyo mimi nastahili. Kumbuka ni mfungo yote anayefunga baba yangu wa kiroho. Kwa sababu hiyo sadaka inanistahilisha na mimi kuwa mwana. Kumbuka nimebatizwa na nabii wa Mungu. Kwa sababu hiyo shetani huna mamlaka juu yangu. Kwa sababu neno la Mungu nasema nimetimiza haki zote. Haleluya. Ukiandika kitabu hapa duniani watasema wewe ni nani? Huyu aliyeandika kitabu mpaka tukipitishe watu wakisome, ni nani wewe? Kwa hapa duniani. Haleluya. Maprofesa watakaa alafu wataka kujua CV yako, au ukitaka kuhutubia umma wa wasomi, kwanza wanakuomba CV, wanakuomba sifa zako. Kama hauna degree huruhusiwi kuhutubia umma wa wasomi. Unajua hiyo sheria? Haleluya. Lakini kama una degree unasema nina degree, nime cheti changu kilisainiwa na waziri fulani, wanasema okay, wewe uko sawa. Haleluya. Hivyo hivyo mbinguni. Nani alikubatiza? Unafunga, unafanya nini? Lakini kuna kitu shetani anasema namna huyu hamna, huyu hajulikani, huyu hajabatizwa. Mbona nilibatizwa hapa maji? Hakuna ubatizo kama huo. Ubatizo tunaojua ni kuiva, ni kutoa hivi. Wewe ulimwagiwa maji. Haleluya.
Au ulibatizwa? Ni sasa na mtu aliyepewa cheti na mtu ambaye hana cheti. Au ulibatizwa na mtu tu alikuwa amevaa mavazi meupe. Hello? Bwana asifiwe sana. Ubatizo huu ni hoja unayoweza kusimama nayo katika ulimwengu wa roho kumueleza shetani kwamba nina haki. Shetani na wewe pepo na haki ya kukemea kwa sababu nimebatizwa na nilipobatizwa nikatimiza haki zote. Shetani huna haja kushikilia uchumi wangu. Nina haki ya kubarikiwa. Haleluya. Nina haki ya dunia hii kunitapikia baraka zake ambazo Mungu aliziamuru kwa sababu nimebatizwa, nimehesabiwa haki. Nina haki ya kusikiliza sauti ya Bwana. Leo baada ya ubatizo huu unaenda kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Unaenda kutembelewa na malaika. Unaenda kuanza vitu vitakuanza kuwa vyepesi. Haleluya. Shetani utaweza, Yesu alivyomaliza kubatizwa, shetani alijiinua juu yake. Haleluya. Shetani alivyojiinua juu yake, Yesu alimshinda kwa sababu alikuwa ameshatimiza haki. Alishabatizwa na mamlaka halali. Haleluya. Huku ndiko tunakoweza kukemea mapepo yakaondoka. Huku ndiko tunakoweza kuamuru fedha zikamfuata mtu. Huku ndiko tunakoweza kumbariki mtu naye akabarikiwa. Huku ndiko tunaweza kusema hapana na vikao na isiwezekane. Huku ndiko tunapopata mamlaka ya kufuta kesi. Haleluya. Huku ndiko tunapopata mamlaka kwa sababu tunayo haki, tunayo haki, tunayo haki, tunayo haki. Haleluya. Unajua unaenda kufanya sasa hivi? Unaenda kupokea haki yako.
Amina.
Bwana sasa. Na baada ya hapa wameisha. Sasa tutaanza. Tutaanza tutakuwa tunaendelea. Baada ya ubatizo huu hautaota ndoto tena unazisahau. Hautaota tena makaburini, utakuwa unaota ndoto za mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana tunafika mahali hapa ndugu zangu kutimiza haki zote ili mbingu ziweze kufunguka na tuweze kumuona Bwana kwenye maisha yetu. Haleluya. Shetani akifurukuta usiogope. Shetani mara nyingi akitaka kuona kwamba unamponyoka, unapiga hatua, analeta vitisho. Kama mbinu za wanadamu zile zile. Anakuja na vitisho. Ukiona vitisho vya shetani usiogope tafadhali, usiogope. Ujue kwamba hapa nilimgusa. Utawaona leo, utaenda kushuhudia. Utaenda kushuhudia utofauti wa ubatizo ambao uliwahi kushuhudia. Haleluya. Hapa utatoka, lakini sio hapa. Haleluya. Hapa ise. Utaona mwenyewe. Yaani utaona kwa mara ya kwanza unaanza kuogopa maji ambayo unaoga kila siku. Ndipo utasema haya, utaona mara ya kwanza maji yanabadilika na kuwa umeme. Kwa mara ya kwanza utaona maji yamejawa na watu weupe. Haleluya. Kwa mara ya kwanza utaona maji yanabadilika na kuwa damu. Vitu vyote ambavyo ni haki za mbingu vitaonekana hapa. Haleluya. Ipo damu ya Yesu. Wengine mtabahatika kuona damu ya Yesu. Wengine mtaona mwanga mweupe. Pwa. Wengine mtaona mwanga unawapiga pwa. Wengine mtagaragara hapa, mtapoteza fahamu. Tutaanza kuwasubiri. Hello? Bwana sasa ndipo utakapojua Bwana huu ndio ubatizo. Ndio utajua huu ndio ubatizo. Mambo yangu ya kale yamezikwa, sasa nimeibuka nikiwa na utu mpya. Na hayo maneno una akili, mimi ni mpya, mimi ni mpya, mimi ukishatoka kile, mimi ni mpya, mimi ni mpya, nimetimiza haki, nimetimiza haki, nimetimiza haki, nimetimiza. Mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, ongea hiyo, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, nimetimiza haki, nimetimiza haki, nimetimiza haki, mimi ni mpya, mimi ni mpya, mimi ni mpya, mimi ni mpya. Utu wa kale umeisha, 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 nimekuwa kiumbe mpya. Haleluya. Nayaweza yote kwa wewe unitiaye nguvu. Tunanyamazisha kila mnyama, kila mdudu aliye kwenye maji haya, aliye kinyume na Mungu, kila ndege aliye kinyume na Mungu asiinuke juu yetu katika jina la Yesu. Tunawalika jeshi la mbinguni, jeshi la malaika, Roho wa Mungu, makerubi na maserafi, Rafaeli, Urieli, Gabrieli, Tamalaki, Juu ya maji haya. Mikaeli, malaika wa vita, fungua anga. Roho wa Mungu ashuke, Roho wa Mungu ashuke. La Gabriel alete ujumbe, Rafaeli aponye watu, na watu hawa wakawe viumbe wapya wa kupendeza katika jina la Yesu. Amen.